Uchomaji moto ovyo kwenye maeneo yaliyotengwa kisheria umekuwa ukileta athari za kimazingira katika maeneo mbalimbali nchini na kusababisha hasara kubwa kwa serikali pamoja na wananchi kukosa baadhi ya huduma za kijamii kama maji. Siku za hivi karibuni kulishuhudiwa matukio mbalimbali ya moto katika mkoa wa Morogoro, lakini tukio kubwa ni lile la moto pembezoni mwa hifadhi ya bwawa la Mindu ambalo linategemewa kwa zaidi ya 70% ya wananchi kupata huduma ya maji, kama anavyoeleza mwakilishi kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, Mhandisi Rashidi Bumarwa.
Pata taarifa za uwepo wa moto katika hifadhi ya bwawa la Mindu ambalo ndo linategemewa zaidi ya 75% kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro kuwasambazia maji safi. Lakini tumepata taarifa hii kutoka kwa wenzetu wa Mzinga ambao ni jirani zetu hapa katika bwawa letu kwamba kuna moto unawaka majira ya saa 1. Hapa eneo hili ambalo tupo ni eneo ambalo tulianza kampeni ya upandaji wa miti tangu mwaka 2020, ambapo ni kampeni ilikuwa ni kuhifadhi au kurejesha uoto wa asili wa bwawa la Mindu, ambapo tumeshapanda miti zaidi ya 260,000 ambayo iko katika eneo hili. Lakini kama mnavyojionea ni kwamba miti mingi imeungua kutokana na madhara ya moto.
Uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa miti zaidi ya 200,000 iliungua ambayo ilipandwa kwa lengo la kutunza uoto wa asili, kama anavyotolea ufafanuzi Bwana Jabiri Makame ambaye ni kaimu mkuu wa wilaya ya Morogoro.
Na shughuli hizi ambazo zimekuwa zikifanyika zinasababisha madhara makubwa sana, kwa sababu eneo hili la hifadhi ya Mindu zipo jitihada kubwa ambazo zimefanyika tangu mwaka 2020 kuhakikisha kwamba miti imepandwa, zaidi ya miti 250,000 imepandwa katika eneo hili. Sasa uchomaji huu wa moto madhara yake ni makubwa, kwa sababu miti yote sasa imeungua. Manake eneo hili sasa kazi kubwa ambayo imefanyika, gharama kubwa ambayo imefanyika kuweza kupanda miti, manake imeathirika. Na madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu bwawa hili la Mindu ndio ambako ndo tunalitegemea kwa ajili ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya Morogoro mjini. Kwa hiyo shughuli hizi zina athari kubwa sana katika upatikanaji wa maji katika eneo letu la Morogoro mjini.
Mkaguzi na kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Morogoro, Emmanuel Ochieng, ametaja kuwa matukio matatu ya moto yametokea kwa siku hiyo, ikiwemo la bwawa la Mindu lililopo manispaa ya Morogoro, soko la Ruaha lililopo wilayani Kilombero pamoja na maduka manne yaliyopo Dumila wilayani Kilosa.
Tuliweza kupokea matukio kwenye maeneo matatu kwa mkoa wa Morogoro. Jana tulipokea kwanza moto ambao tulipokea wito wa moto wa Mwindu, ambapo yuko maeneo ya Sua au karibu na kambi ya jeshi ya Mzinga kule chini, kwenye karibu na vyanzo vya maji vya bwawa la Mwindu. Tuliweza kupokea wito wa moto wa soko la Ruaha wilaya ya Kilosa huko Kilombero. Kulikuwa na tukio lilitokea kwenye hilo soko, ambapo tuliweza pia kupokea wito wa moto maeneo ya Dumila, ambapo pia baada ya kuwa tumemaliza tukio la Mindu, gari letu liliweza kuondoka hapa na askari kiongozwa na Koplo John Pesa Maneno kwenda kuelekea maeneo ya Dumila, ambapo tuliweza kusafiri usiku huo takriban kilomita 69 kutoka Morogoro mjini mpaka Dumila. Baada ya kufika pale walikuta ni maduka manne ambayo yaliteketea, lakini pia waliweza kuweza kuzingira ule moto usiweze kusambaa katika maduka mengine.
Pia mkaguzi huyo ametaja kuwa uchomaji moto kwa kipindi hichi umeshamili na kuwaonya wananchi, huku wenyeviti wa mitaa wakiwekwa njia panda.
Na sisi tuko sasa hivi kwenye operation ya kuhakikisha kwamba hao watu wanakamatwa, na hasa nilivyosema kwamba wenye viti, watendaji kwenye mitaa husika au kwenye vijiji wanawafahamu vizuri wanaomiliki mashamba, na hivyo wawaelekeze au waweze kuwadhibiti kabla matukio hayajatokea. Sisi hatutaweza kuwavumilia, tunachukulia hatua kali kwa sababu wanafahamu. Hivyo basi niseme kwamba waweze kuwa makini na wananchi wao wanaosababisha haya majanga ya moto, na hatutarudi nyuma kwa hili, kwa sababu linaturudisha nyuma, linatusababisha maendeleo na mipango yetu ambayo tumejiwekea kwa upandaji wa miti, na maeneo mengi yanateketea.
Kwa hiyo wito wangu tu kwa wananchi ni kuweza kujiepusha na vitendo hivi vya uchomaji moto, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana katika maisha yetu ya kila siku.
Majanga ya moto yanaweza kusababishwa na sababu za asili pamoja na shughuli za kibinadamu. Katika hali ya kwanza, hufanyika kwa sababu ya athari za umeme katika hali mbaya ya ukame na joto kali, lakini nyingi husababishwa na hatua za kibinadamu. Hali hiyo imepelekea uharibifu mkubwa na upotezaji wa mifumo ya ikolojia, kwani zinaweza kumaliza mimea, wanyama waliopo maeneo hayo ambapo moto umeweza kuonekana, pamoja na miundombinu na kusababisha mmomonyoko wa udongo pamoja na kupunguza hali ya upatikanaji wa maji pamoja na huduma nyingine za kijamii. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa unataja kuwa kila mwaka zaidi ya hekari milioni 4 za misitu hupotea ulimwenguni kote. Asante kwa kufuatilia makala hii fupi iliyoandaliwa na kusomwa na mimi Musa Matias. Tafadhali endelea kuwa balozi mzuri wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tunategemea mazingira katika maisha yetu ya kila siku.